Habari, kwa majina naitwa Jacqueline Nicodemus Kimwaga, ni mfamasia wa chuo cha City College Health and Allied Science, lakini pia ni mwalimu wa FM Foundation for Baby. Leo napenda kuzungumzia swala zima la maumivu wakati wa hedhi. Jambo la kwanza tunaenda kuangalia hedhi ni nini kwa wanawake. Hedhi ni kile kipindi ambacho wanawake wengi hupitia. Yaani inamaanisha kwamba ni kipindi ambacho wanawake au wasichana hupitia baada ya balehe kuanzia miaka 12 na kuendelea. Lakini pia zipo dalili mbalimbali ambazo wanawake huwatokea katika kipindi hiko cha hedhi. Dalili ya kwanza ni maumivu wakati wa kipindi cha hedhi. Dalili ya pili ni kichefuchefu kwa wanawake. Lakini pia ipo dalili ya tatu ni hasira kwa wanawake wengi ambao wanakuwa katika kipindi cha hedhi. Ila leo tutaongelea sana maumivu katika wakati wa hedhi. Maumivu hayo wapo wanawake ambao wanapata maumivu ya miguu, maumivu ya mgongo na maumivu ya tumbo. Katika maumivu ya tumbo ni ule wakati au kipindi ambacho mwanamke anakuwa katika hedhi, na maumivu hayo husababishwa ni na kile kipindi ambacho mwanamke hutoka na hedhi, ile mirija ambayo ipo katika mfumo mzima wa uzazi huwa ni midogo sana, yani ninamaanisha ni membamba sana. Lakini pia kile kiwango cha damu ambacho kinatoka katika mfumo wa uzazi kinapita katika ile mirija. Maumivu hayo ambayo hutokea katika tumbo husababishwa na mirija ambayo ni membamba sana katika mfumo mzima wa uzazi. Mirija hiyo huwa ni membamba sana, ambayo kile kiwango cha damu ambacho kinatoka katika mfumo wa uzazi kinatakiwa kipite katika hiyo mirija. Hiyo mirija ni membamba, husababisha ile mirija kupanuka, na kile kitendo cha mirija kupanuka ndipo husababisha maumivu kwa mwanamke. Sababu ya pili huwa inasababishwa na bakteria. Bakteria hao husababisha madhara mbalimbali katika mfumo mzima wa uzazi. Bakteria hao huweza kusababisha magonjwa kama PID. PID tunasema kwamba ni magonjwa ambayo yanashambulia mfumo mzima wa uzazi. Lakini pia uvimbe katika mfumo wa uzazi. Uvimbe katika mfumo mzima wa uzazi husababisha maumivu makali kwa mwanamke pale anapoingia katika kipindi chake cha hedhi. Lakini pia kuna tatizo lingine la endometriosis, ambayo endometriosis tunasema kuna tishu ambazo zinakuwa katika mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke ndani ya tumbo. Hizo tishu zinapokuwa zimeathirika au zimetoka husababisha maumivu makali sana kwa mwanamke. Lakini pia kuna tatizo lingine au shida nyingine ambayo inaweza ikapelekea maumivu kwa mwanamke ni pale ambapo anapata tatizo la shingo ya kizazi. Shingo ya kizazi ni tatizo ambalo hutokea kwa mwanamke pale ambapo kile kiwango cha damu au damu ambayo ishakuwa ni chafu mwilini inatakiwa itoke. Kunakuwa na kanjia kadogo sana ambacho damu inatakiwa ipite itoke nje. Kale kanjia kadogo kupelekea uvimbe katika hiyo sehemu, kusababisha maumivu kwa mwanamke. Lakini ipo pia sababu nyingine ambazo inaweza kapelekea maumivu katika kipindi kizima cha hedhi kwa mwanamke ni kovu katika uterus. Kovu katika uterus ni mojawapo ya shida au tatizo ambalo hupelekea maumivu katika kipindi kizima cha hedhi. Zipo njia mbalimbali ambazo husaidia kuepuka maumivu wakati wa hedhi. Njia hizo ni zifuatazo. Njia ya kwanza, njia ya mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu, lakini pia mazoezi husaidia sana wanawake endapo watakuwa katika kipindi chao cha hedhi. Kwa sababu nasema kwamba pasipo mazoezi huwezi ukaujenga mwili. Mazoezi hayo husaidia kipindi ambapo mwili unakuwa una mafuta mengi, husaidia kuondoa yale mafuta ambayo yapo karibu na mirija ya uzazi. Husaidia ile damu ambayo inakuwa inatakiwa itoke au damu taka inatakiwa itoke kupita kiurahisi sana kutoka nje ya mwili.
kama damu ya hedhi. Ipo njia nyingine pia ambayo huwasaidia wanawake wengi ambao hukutwa na swala zima la maumivu wakati wa hedhi. Njia hiyo huweza kutumia chai ya moto au chai ya tangawizi. Inamaanisha unaweza ukafanya nyumbani, ukatengeneza chai yako nzuri ya tangawizi. Itakusaidia sana wewe mwanamke ambaye hupatwa na hiyo shida ya maumivu wakati wa hedhi. Kwa sababu nasema kuna kiwango kiasi cha ingredient ambazo zipo katika tangawizi husaidia kulainisha zile muscles ambazo zipo katika mirija ya uzazi na kusababisha kiwango cha damu kutoka kiurahisi sana kutoka nje, au ile damu taka ambayo kama damu ya hedhi kutoka kiurahisi kabisa nje pasipokuwa na maumivu yoyote. Ipo asilimia kubwa, kiwango kubwa cha wanawake ambao hukutwa na tatizo zima la maumivu wakati wa hedhi hupenda sana kutumia baadhi ya dawa kama antipain. Antipain ni dawa ambazo husaidia sana kuondoa maumivu katika kipindi kizima cha hedhi kwa wanawake. Mfano wa antipain hizo kuna hyoscine, ibuprofen, paracetamol na diclofenac. Ni dawa ambazo wanawake hutumia kama dawa ambazo zinasaidia kuondoa maumivu katika kipindi cha hedhi. Dawa hizo huenda kufanya kazi katika mfumo mzima wa uzazi, na kazi yake kubwa ambazo hufanya ni kwenda kuyeyusha yale mabonge ya damu ambayo yapo katika mfumo wa uzazi. Inafanya kazi ya kuyeyusha ili iweze kupita kiurahisi katika mirija ya uzazi ambayo ipo katika mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke, na kusaidia sana kile kiwango cha damu taka kutoka nje ya mwili wa mwanamke pasipokuwa na maumivu yoyote. Kwa hizo dawa hufanya kazi ya kupunguza maumivu endapo yale mabonge ya damu ambayo yapo ndani ya mfumo mzima wa mwanamke kuyeyushwa, husaidia kupita katika hiyo mirija na kupoteza maumivu ambayo mwanamke huyapata katika kipindi chake cha hedhi. Vipo vyakula ambavyo ni muhimu sana kwa mwanamke ambaye yupo katika kipindi chake cha hedhi kutumia. Vyakula hivyo ni vyakula ambavyo vyenye madini ndani yake. Mfano wa vyakula hivyo, mboga za majani, matunda kwa sana kabisa. Husaidia sana kurudisha hali yake ya mwanzo au kufanya afya yake kuwa katika hali yenye ubora. Kwa sababu kile kiwango cha damu ambacho kinatoka mwilini hutoka na madini ndani yake, ambayo hayo madini huboresha afya ya mwanamke. Kwa endapo yale madini yanaondoka mwilini mwake husababisha afya yake kuwa dhaifu. Kwa hiyo mwanamke anapaswa kula vyakula vyenye madini ndani yake ili kuifanya afya yake izidi kuwa bora na kuepuka maumivu zaidi katika kipindi chake kizima cha hedhi. Pia vipo vyakula ambavyo mwanamke hapaswi kutumia kipindi ambacho yupo katika hedhi. Namaanisha kipindi ambacho yupo katika mzunguko wake wa mwezi. Vyakula hivyo ni vifuatavyo. Ni vyakula vyenye gesi ndani yake. Hivyo ni vyakula ambavyo hapaswi kabisa kutumia kwa sababu huweza kusababisha maumivu tena katika mfumo wake mzima wa hedhi. Namaanisha maumivu huweza kujirudia tena katika kipindi chake kizima cha hedhi. Zipo njia ambazo huwasaidia wanawake kuepusha na magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya saratani, na ili mwanamke aweze kujikinga na hayo magonjwa ya saratani ni katika matumizi mazuri ya vifaa ambavyo huvitumia kujikinga au kuzuia damu ya hedhi. Kwa mfano, pedi, vitambaa na kadhalika. Tunapozungumzia pedi na vitambaa ni vitu ambavyo kama mwanamke hatachukua hatua ya kuwa msafi huweza kusababisha saratani katika mfumo wake mzima wa uzazi. Hivyo basi, nikiwa kama mtaalamu wa afya, napenda kuwashauri wanawake wote ambao wanakutwa na tatizo zima la maumivu katika kipindi chao cha hedhi. Endapo ukawa na maumivu makali pasipokuwa na suluhisho yoyote, fika katika kituo chochote cha afya ili kuweza kuitambua afya yako. Aidha ikawa ni maumivu ya kawaida au ni maumivu ambayo yanasababishwa na magonjwa mbalimbali ambayo husababishwa na bakteria. Lakini pia unaweza kupata ushauri mzuri wa kimatibabu kutoka kwa madaktari mbalimbali ambao Wana ufahamu mzuri juu ya swala zima la maumivu katika mfumo mzima wa hedhi. Kumbuka hii ni chaneli yetu ya Health Network inayozungumzia masuala mbalimbali ya afya. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Asante.